Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislam, leo tutazungumzia kwa uchache sana fadhila ya siku ya Arafa. Ndugu yangu Muislam, je, unafahamu kwamba katika siku hii ya Arafa ndiyo iliteremka aya miongoni mwa aya muhimu sana kwa Waislamu ambazo hata Wayahudi walitamani aya hii ishuke kwao, na walisema kama aya hii ingeshuka kwao basi wangefanya siku hiyo kuwa ni sikukuu. Aya hii inasema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alyauma, leo hii, akmaltu lakum dinakum, nimewatimizieni dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu, waraditu lakumul islama dinan, na nimeridhia kuwa Uislamu uwe ndio dini yenu, iwe ndio utaratibu wenu wa maisha. Aya hii iliteremka katika siku ya Arafa na inaonyesha umuhimu wa mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa Waislamu wote. Ndugu yangu Muislamu, ndani ya siku hii ya Arafa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia khairu duau duain yaumin Arafa, bora ya dua ni dua ambayo mtu anaiomba siku ya Arafa. Kwa hiyo ni siku ambayo mtu akazani kunyanyua mikono yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumlilia. Mahujaji kule wanasimama kuanzia asubuhi mpaka jioni wanamlilia Allah subhanahu wa ta'ala kwa shida zao zote. Na sisi ndugu zangu Waislamu tumuombe dua kwa wingi katika siku hii ya Arafa, tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo tunayahitaji. Lakini tuelewe ndugu zangu Waislamu, ndani ya siku ya Arafa mtu akifunga ndani hii ya siku ya Arafa anasamehewa madhambi yake ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja kwa mujibu wa hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ndugu yangu Muislamu, ibada muhimu sana ndani ya siku hii ya Arafa ni ibada ya kufunga ambayo imesuniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale ambao hawakubahatika kwenda haji. Mahujaji wanapokuwa wamesimama katika viwanja vya Arafat wakimlilia Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusunishia sisi kufunga ili kuungana na ndugu zetu mahujaji walioko katika viwanja vya Arafa katika kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu atakayefunga katika siku hii anasamehewa madhambi yake ya mwaka uliopita na anasamehewa madhambi yake ya mwaka unaokuja. Siku ya Arafa ni siku ya kufungua na kusafisha moyo wako dhidi ya ndugu zako ambao umewakosea au wao walikukosea, kuwasamehe makosa ambayo wamekukosea, lakini na wewe kuwatafuta wale ambao umewakosea na kuwaomba radhi. Huu ndio Uislamu unavyotaka. Siku ya Arafa sio siku ya malumbano. Arafa safari hii imekuja katika siku ya Ijumaa, nayo vile vile ni idi miongoni mwa idi kwa Waislamu. Tunaelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika siku ya Ijumaa kuna muda maalum na kuna saa maalum ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akiombwa katika muda huo anajibu maombi ya muombaji yote, yani milango yake ya dua imefunguliwa. Kwa hiyo imekusanyika siku tukufu ya Ijumaa, lakini imekusanyika siku tukufu ya Arafa, lakini vile vile imekusanyika katika masiku matukufu, masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Fadhila zote hizo ndugu yangu Muislam zinapatikana katika siku hii ya Arafa ambayo mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake ametufanya tuwe hai tuweze kuipata siku hiyo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie amali zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azipokee dua zetu, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe mahujaji, awarejeshe salama kwa familia zao, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amtatulie kila mwenye matatizo shida yake. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.